Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama tulivyowaahidi, Mwenyezi Mungu ametujalia tumerudi tena. Habari nilipokuwa ninafikia ni kwamba Nabii Muhammad ametoa habari hii ya kwamba Mwenyezi Mungu hakumleta nabii yoyote yoyote aliyeitwa nabii katika hii dunia. Manabii walikuja wengi sana, wengi sana katika nyakati mbalimbali, kwa watu mbalimbali, lakini kwa risala moja tu. Katika risala yao wanalolibeba kuwaletea manabii ni waalimu, wanafundishwa na Mwenyezi Mungu yanayofaa kuwaeleza watu wao. Sasa katika habari ambazo zimekuja ni kila nabii hakuondoka katika dunia ila huwaeleza watu wake lipi la manufaa mushike na lipi litawadhuru muache. Qur'ani ndio hii. Qur'ani ndicho kitabu kilichoteremshiwa Mtume Muhammad, ambapo na mitume kadha kadha walikuwa na vitabu vilivyowafikia. Sasa katika mambo yaliyoelezwa na Qur'ani ni kwamba waja'alna sirajan wahaja, kiangazi kitakuja. Kiangazi hakuna dawa ya kuondoa kiangazi. Ni mpango wa Mwenyezi Mungu ndio ardhi iweze kukauka, kujimudu kuchukua vitu kadha wa kadha, majumba, miti mikubwa, kuchukua reli ambayo itabeba watu karibu 4,000, kuhivi hivi, vyote vimekuja vitu hivi, ardhi iwe kavu madhubuti sawasawa. Lakini vile vile ni kwamba watu wanahitajia kuishi, na kuhitajia kuishi, habari iliyoko katika Qur'ani, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai, kila kilicho hai katika dunia, kila chenye roho katika dunia chahitajia maji. Hisabu yako ya kwamba maji ya mferejini tu lita 10, lita 6, mimi friji yangu yabeba lita 20. Sahau kuna umma. Hii ardhi ukiichimba sasa hivi kuna wadudu kadha wa kadha ambao wanaishi ndani ya ardhi, hawatoi kichwa chao juu, wanahitajia maji. Habari ambazo zimetufikia kwa wanasayansi ni kwamba hata bahari na miti yake. Ukikaa majina hayo unasikia wengine hawajenda kuiona, lakini kuna mikoko, kuna nini, kuna nini, kuna nini. Katika habari ziliyoko, mti wamea ndani ya bahari mpaka unafinikwa juu, lakini haunwi maji ya bahari. Kukua kwake wategemea maji ya kawaida. Wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja, tuliopatikana na hatari hii, iwe ni ghafla, iwe ni tulikuwa hatujui. Chukua aya hii iweke hapa, badala ya kuweka simu, weka hii aya. Wa anzalna minal mu'sirati, tutateremsha, tunateremsha. Mwenyezi Mungu asema minal mu'sirati, kutoka katika haya mawingu ambayo tuwayaona, tuyakodolea macho sasa hivi, yankwenda wapi? Yako upande gani? Yako pwani, yako bara. Tutaweka ndani minal mu'sirati ma'an thajjaja, maji ya kushuka kwa nguvu. Ukiambiwa Mungu atateremsha duniani maji ya kushuka kwa nguvu, be careful. Qur'ani imetuambia katika Qur'ani, si mtaa mmoja, khudhu hadhrakum, mwanadamu ajitahadhari na niliyosema yatakuwa yatakuwa. Wameambiwa wanadamu wasifanye mzaha na maisha yanavyokwenda. Ndiyo Mwenyezi Mungu ameumba vitu vya hatari, lakini nyinyi wanadamu amewapa mwelekeo ya kutumia vitu. Hamwezi kuishi bila ya moto. Unaenda kutafuta mwenyewe kuni ukawasha moto.
Huwezi kuishi bila moto. Kuna vitu mpaka vipate moto vitanganywe na vitu vingine ndio viive. Kwa hivyo tutumie moto, lakini kwa hadhari. Nabii Muhammad asema usilale ukaacha moto unawaka. Ikiwa umeutumia kwa haja zako, umekuwa sasa wenda lala, zima moto, ni adui mkubwa wa watu. Nabii Muhammad ametufundisha, hakuna mtume aliyekuja duniani ila hupewa mambo ya kuwaeleza watu wake, ni kipi chafaa kwa muda gani, ni kipi hakifai kabisa, ni kipi chafaa temporary, ni kipi chafaa kwa wakati fulani tu. Nawapa mfano, nawakumbusha tena, wengi wetu katika sisi watu wazima tushalala mahospitali. Umewaudhi watu wako mara ngapi kuambia nitatoka lini hapa mimi, nitatoka lini? Ala, hospitali hapa pana godoro zuri mara nyingine kuliko lako la nyumbani. Umewekewa pillows nzuri kuliko zako za nyumbani. Umewekewa maduvet, umewekewa mabed sheets, umewekewa mablanket mazuri kushinda yale ambayo wewe mara nyingine wayamiliki. Hapa umeyakodisha, lakini ni mazuri kuliko yale nyumbani. Na ukakaa ukauliza, utatoka lini hapa? Hapa utatoka lini? Warudi wakuweza, bana subiri, fanya subra bana, fanya subra. Madaktari wanasema kitu kimoja vili, wakiconfirm tu utatoka. Madaktari wamesema kwamba sasa yataka tu hili nalirudisha tena. Kuna baadhi ya manufaa ni ya muda tu, tunanufaika kwa muda fulani. Hata chakula, kuna chakula tunakula, si upakie kila kitu. Nabii Muhammad amesema pahali pabaya kujaza kila kitu, kujaza kitu kingi ni tumbo. Njaa haiondoki mpaka tumbo lipate kitu. Taratibu, kulu washrabu, Qur'ani yakwambia kuleni, kunyweni, wala tusrifu, musipite mipaka. Ukenda ukatafuna, ukameza, ukatia, ukajaza, ukahivi hivi, na apita mtoto pia, hebu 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 hebu, yeye ni ice cream, leta kidogo. Chunga Sheikh, hili ni tumbo, wewe hujui ndani kuna balaa gani. Mtume asema Muhammad, ikiwa lazima mule, ikiwa ni lazima mule, basi kieke chakula sehemu tatu, fanya namna tatu, taratibu tatu katika kula. Weka nafasi ya pumzi zako, uweke nafasi ya maji yako ya kunywa, chakula chataka maji, na uweke nafasi ya chakula chako. Sisi huchukua chakula, huchukua nafasi zote tukazitupa, tukashindilia. Ukateremsha maharage sawasawa, ukateremsha ugali sawasawa, mpaka ukija ukiinuka pumzi hakuna, nafasi ya maji hakuna. Wallahi haya maji yaweke hapa, maana nataka kunywa. La, si unywe basi. Ah, kwa sasa sina nafasi, nakula mpaka hapa. Na, are you okay? Chunga sana. Umepewa vitu ni vya kukusaidia na Mwenyezi Mungu aliyekuumba. Mwenyezi Mungu, Mungu aliyekuumba ndiye ajuae capacity inayokutosha, ndiyo anayejua kinachokufaa, ndiye anayejua ni wakati gani. Kufanya dawa ni ibada katika ibada alizoziweka Mwenyezi Mungu. Kwenda kulala hospitali kwa sababu ya matibabu yamekupeleka mpaka ICU, ingia usijali, ni katika matibabu bora, huo na hakika watibiwa kweli. Lakini hizo ni nafuu za wakati. Tunakwenda kuangalia mpira, ndio penzi wetu mpira, lakini hakuna kesha kule. Ukimalizika piga kofi nyingine ziweke nyumbani. Kwa hivi katika kila kitu kiasi kiasi, binadamu hufanya kiasi kiasi. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, musijisukume katika kujiangamiza katika maisha. Ni haramu Kiislamu, ni makosa makubwa. Kwa hivi Mwenyezi Mungu asema sababu ya kueleta maji kwa nguvu, nairudia ipate kufahamika, Linukhrija bihi, haya maji kuletwa kwa nguvu manufaa ya mwanadamu. Si Mungu ataka kunywa maji. Linukhrija bihi habban wa nabata, ndiyo maji haya tumeyapa nguvu, yakikutana na ardhi, mbegu zitakuwa miti, mbegu zitakuwa mboga, mbegu zitakuwa kitoweo na kadhalika na kadhalika. Visima vyetu vitapata kustok maji. Hii mvua haitanyesha maisha, itanyesha itaondoka. Tuwe na maakiba kama ngaa ilikuwa viongozi na wapelekaji mambo waweza kuyaona baraka ya mvua tuliyoipata katika jamhuri hii. Kungekuwa kumpangwa vyombo vya kuyaweka maji haya, tuna irrigation tungefanyia, tuna wanyama tuwafuga. Sasa hivi tutapiga kelele, wallahi wanyama wafa, wallahi mbuzi wafa, kondoo ameanguka, ng'ombe mzima ameanguka. Nini? Ukelesi wako, mambo umepewa. Allama al-insana ma lam ya'lam. Katika Qur'ani hii Mwenyezi Mungu hakuna kitu amekiacha. Leo hatuzungumzi habari ya swala, tutazungumza habari ya maji. Mwenyezi Mungu asema nitaleta maji, hivyo ndivyo itakavyokuja na huwezi kuyabadilisha. Usikae ukapakwa pakwa mafuta na jamaa hawa ukaona kwamba wana uwezo wa kufanya lolote. Uwezo kuadhibiti maji, uwezo kudhibiti sehemu za maji, uwezo chukua hadhari na mitaa yenye maji, lakini kuwa yatakuja huna namna, kuwa yatakosekana huna namna. Huu ndio mwangaza wa Qur'ani katika tunayoyaeleza. Akwambia Mwenyezi Mungu, anawarudia tena, hii ni sura ya 30 katika Qur'ani, ni surati Rum. Allahu alladhi, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye yursilu riyaha, analeta upepo. Hakuna kitu alichokuwa na hadhari nacho Nabii Muhammad kama upepo. Ukivuma upepo, Nabii Muhammad alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu hata usiku wa manane, hangoji akaamka, anamuomba Mwenyezi Mungu awape nusra, awape kinga, awape hivi, kwa sababu anayeteremsha upepo wenye nguvu ni Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, sio pampu yako ya pancha pi, pi, pi. Ni upepo unaletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika surati Rum asema Mwenyezi Mungu, Allahu alladhi, Mwenyezi Mungu peke yake ambaye yursilu riyaha, huleta mapepo, si moja. Kuna rih na riyah. Rih ni kale kapepo kadogo kamoja, lakini zikishasemwa ni riyah ni wahitaji Waswahili upepo ni hino, kulikuwa na jina limeenea katika vyombo vya habari eh? Kimbunga, kimbunga, kimbunga. Hivi kweli katika tarehe ya Jamhuri ya Kenya kimbunga cha kwanza ni hiki cha juzi? Kimbunga cha kwanza ni hiki kuja kinachobashiriwa kuja kesho, kwambia haswa mitaa yenye bahari, haswa mitaa ya pwani, haswa hivi. Ni cha kwanza hiki. Vimekuja vimbunga mbalimbali, vimekuja vimbunga mbalimbali, na Mwenyezi Mungu aendelea kujisifu kwamba katika kazi zake, Allahu alladhi, huyu ni Mwenyezi Mungu ambaye yursilu riyaha, ni yeye anayeleta upepo mwingi, fatuthiru sahaban, kwa kuja upepo mwingi ndicho chombo kinachoweza kuyatawanya mawingu yakanyeshe kaunti hii, yende kaunti hii, yapatikane kaunti ile, yapatikane katika nchi jirani, yapatikane katika nchi za Ulaya, yapatikane katika nchi za Afrika, yapatikane, kwa sababu wote hawa wajaalna min almai kulla shay'in hai. Mwenyezi Mungu asema tumejalia uhai wa watu ni maji, hufai kuyatukana. Nabii Muhammad yakizidi maji, amepelekewa habari mbili wakati wa karibu karibu.
Habari ya kwanza alipelekewa kwamba hakuna, kumekuwa na kiangazi sana ya Rasulullah, ngamia wanakufa, safari haziendeki, biashara haifanyiki, tunachomeka, tunaumia. Akapanda akamwambia Mwenyezi Mungu, tuletee mvua ya kutufaa, tuletee mvua ya kutusaidia, tuletee mvua itakayokuwa neema, haitakuwa ni nakma, mateso. Ikaja mvua, lakini Mwenyezi Mungu asema hata kama mtume yuko duniani, Mwenyezi Mungu asema tunateremsha, wa arsalna minal mu'sirati wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja, tunaleta maji ya mtitigo mengi na ya kwenda mbio. Kumbe na upepo uko nyuma ya maji. Ikaja tena habari, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, sisi hupiga kelele tu, hakuna mtu aonaye kwa kuwa mvua hakuna, tumuombe Mungu. Katika Uislamu kuna swala maalumu inaswaliwa kwa sababu ya kuomba Mungu. Swala yenyewe haiswaliwi msikitini, watu wanatoka kwenye makawanda kule ambako tutaka kunyeshewe. Mtume Muhammad akaomba, mvua ikanyesha wiki nzima non-stop, ikazidi. Miji waliokuwa wanaishi miji ya milima, ni miji ya mabonde, ni miji ya haraka mbalimbali. Ikawa sasa maji yamekuja kwa wingi, barabara hakuna tena, barabara za kupita wanyama wale ambao wanasafiri hawawezi, mizigo haiwezi kuhamishwa tena kutoka mji huu kwenda mji huu. Mtume akapanda tena membar, pahali ambapo akiomba Mungu hapo, akamwambia Mwenyezi Mungu, tuteremshie mvua ya kutufaa, tuteremshie mvua ya neema, sio ya kututesa. Kadhalika ya Rabbi, hii mvua isukume katika majabali, milimani, itulize maji yatakaa kule. Mvua hii ipeleke majangwani, ndiko kwenye ardhi ya kubeba mimea mingi, mboga nyingi na kadhalika na kadhalika. Hizi zote ndio ameambiwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikiwa aomba Mwenyezi Mungu ni kwamba ni jambo litakuweko na hakuna namna. Allahu alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye yursilu riyaha, anapeleka mapepo au upepo mwingi na vipande mbalimbali. Fatuthiru sahaban, upepo huu ukishashuka kwa wingi ndio unaotawanya mawingu, yale mawingu ambayo twayaomba yaweko. Fatuthiru sahaban, mpepo huu ukatawanya mawingu. Fayabsutuhu fi samaa, yakaenea, Mwenyezi Mungu akayaeneza, au upepo huu ukayafanya yale mawingu yasikae katika town moja, yasikae katika kaunti moja, yaenee kwa sababu wako watu wanaishi katika kaunti zote, watu wanaishi katika miji yote, watu wanaishi katika nchi zote, watu wanaishi katika ulimwengu wote. Waliomo wenyewe, khalaqa lakum ma fil ardhi jamian, dunia yote tumewaumbia nyinyi na tulivyoviweka ndani mvyenu nyinyi wanadamu. Sasa ikishakuwa hivyo, Mwenyezi Mungu akaifanya mvua, akayofanya upepo katika upepo, katika mawingu, katika mawingu kukapatikana sasa mvua inayotoka katika mawingu tuyaonayo. Ndugu zangu, ni maafa na ni balaa ikiwa Mwenyezi Mungu ametwambia habari ya kweli kwamba atateremsha mawingu, yani atateremsha mvua na maji mengi. Angalia pakukaa. Mwenyezi Mungu huyu huyu atwambia ya kwamba waliakhudhu hidhrahum, wanadamu wakae wakijihifadhi. Wanadamu mambo mangapi twajihifadhi?
Si sote twalala nje, na hata huko nje, hata huko ndani kuna sebuleni, kuna na bedroom. Hii yote mwanadamu kuangalia patakapomfaa zaidi. Tukiangalia katika maisha, katika makazi tunavyofanya kazi, usikia hili laitwa go down, hili laitwa banda, hili laitwa, hili la vyombo vya kuhifadhi. Hakuna bingwa wa kuvitengeza kama mwanadamu. Hakuna factory iko chini ya mti imefunga mitambo yake chini ya mti, watu wafanye kazi hapo. Lazima kila watu wangie katika sehemu zao ambazo zitaweza kuwahifadhi. Jua kali laja na mvua kali inakuja. Mambo yote mawili haya Mwenyezi Mungu ameeleza kwamba yatapatikana. Mwamwambia Mungu alani mvua, aiondoe mvua. Nabii Muhammad katika fakhri yake, wakati akisikia mvua imenyesha, akitoa nguo zake kwenda kujitosa na mvua. Angalau ni rehema ya Mwenyezi Mungu imekuja, wacha angalau inipate, angalau inipate. Anaulizwa, ya Rasulullah, kwa nini wafanya hivi? Mbona waoga hivi? Asema, katika mambo hamuyajui, katika vitu mbingu zimeumbwa kitambo, katika vitu ardhi imeumbwa kitambo, katika vitu miti imeumbwa kitambo. Hii mvua muionayo yaanza umbwa na Mwenyezi Mungu. Hakuna stoki ya maji ati yamefungiwa katika mafriji huko, hapana. Ile inayoshuka ndio imeumbwa, ndio imefika sasa duniani, baada tu ya kuumbwa imeshuka. Wacha nione kitu kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu kimenifikia kwa raha. Haya ni mambo ndugu zangu, ninaona ni vizuri tuelewe, kwa sababu tuambiwa, twakanywa na Mwenyezi Mungu. Muchukue hadhari zenu katika maisha. Kuna manufaa ya siku mbili, kuna manufaa ya wiki mbili, kuna manufaa ya miezi miwili, kuna manufaa ya miaka miwili. Be careful na kukaa karibu na pahali ambapo paja maji. Hapafai kitanda cha kudumu hapo, hapafai kibanda cha kudumu. Tumeoneshwa maji yakiwa makali, tumezoea mvua ndogo ndogo, lakini Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qurani, yako maji madogo, lakini yeye atateremsha maji mengi na ya kwenda mbio sana. Kwa hivi pahali ambapo wapajua umemwamini Mwenyezi Mungu, ikiwa wamwamini Mwenyezi Mungu, chukua maneno yake na uchunge sana. Usende kukaa kuelekea maji yanapotokea. Ukisikia mto umvunja kinga zake au kingo zake. Ukisikia maji yamevunja maeneo yake, hii ni dunia unayokaa wewe, si kitu hukijui. Ni dunia hii unayokaa ndio yenye kingo ya mito. Dunia hii unayokaa ndio itakayokuja maji mengi. Dunia hii unayokaa ndio itakayokuja maji ya kwenda mbio, yaliyoteremshwa kwa nguvu na kwenda mbio. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa tawadhu, kwa unyenyekevu sana, wanusuru wale ambao wamepata maafa haya. Mwenyezi Mungu, wape hujambo wale waliopatikana na shida hizi. Mwenyezi Mungu, twakupa heshima zetu ya Rabbi, kwa uwezo wako mkubwa ya Rabbi, wapoze waliopata tabu hizi, na waliokosa roho zao wakapotea au wakapatikana, twakuomba uwape faraja watu wao. Aliyepotea ni baba, aliyepotea ni mama, aliyepotea ni kijana. Ya Rabbi, wape hawa watu faraja za msiba uliowafika. Utupe maliwaza, utupe upumbazi wa kusahau yaliyotupata. Na Mwenyezi Mungu atufundishe hadhar ya kuogopa neno lako.
Wewe ndio uliwaambia watu wasijiingize katika maafa. Wale ambao tuwaona kwa malori, kwa mapickup, wanajaribu kuona maji si maji, maji yamewaonesha kuwa maji ni maji, pia wape funzo wasifanye tena. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.